Assalamu alaikum and hello everyone, welcome and karibuni Tajiri's Kitchen. Mapishi yetu ya leo ni chapati za kuchambuka, chapati nzuri sana, layers chapati kama mnavyoziona. Natumai mutaipenda sana resipi yangu hii na pia mutaijaribu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, like, comment na pia kushare kwa uwapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook, Instagram, TikTok, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana jikoni. Mahitaji yetu ni unga wa ngano vikombe 4, chumvi kiasi chako, siagi vijiko 2 vya mezani. Mimi nimetumia bata, lakini unaweza kutumia samli ama yote ile unaotumia. Utavichanganya vizuri ili viweze kuchanganyikana. Baada ya hapo sasa utaanza kuweka maji awamu baada ya awamu ili kuanza kukanda unga wako. Mimi nimetumia mashini, lakini unaweza kutumia mkono na ukakanda vizuri sana. Na wakati unaanza kuweka maji kama hivi, wakati unaanza kukanda kwa ufupi, usiufanye huu unga ukawa mgumu, ufanye uwe mwepesi, ndio itakuwa vizuri. Baada ya kumaliza kukanda unga wako sasa utaufinika kwa muda wa dakika 45 mpaka lisali moja ili huu unga uweze kupumzika kabla ya kukata madonge. Muona unga wangu ulivyokuwa, sijaufanya mgumu, nimeufanya mwepesi. Kwa hivyo sasa tunaufinika ili uweze kupumzika kwa muda wa dakika 45 mpaka lisali moja. Okay? Baada ya unga wako kupumzika, sasa utautoa upepo kama hivi, alafu utakata madonge. Mimi nimetoa madonge 4 ili niweze kupata chapati 4, lakini wewe ukitaka unaweza kutoa madonge 3 ama hata 5. Utayatengeza vizuri kama hivi. Baada ya kumaliza kuyatengeza kama hivi, ni vizuri uyafinike tena kwa dakika 10 kabla ya kuanza kusukuma. Ndio itakuwa rahisi sana wakati unasukuma, huu unga hautakusumbua wakati unasukuma. Baada ya hapo sasa utasukuma mduara kama hivi. Na wakati unasukuma huu mduara kwa sasa, si lazima ati uwe mduara vizuri, yani si lazima uwe vizuri. Hata ukiwa vyovyote hauna shida, bora tu uweze kusukumika. Upate shape kama hivi yangu ilivyo ni sawa, si lazima ati usukume iwe nzuri. Alafu sasa hapa hakikisha umepaka mafuta vizuri sana, ikaenea vizuri kila mahali, ikapata mafuta vizuri. Hapa usinyime tabaki yako mafuta. Utakapoinyima tabaki yako mafuta, ujue chapati zako hazitatoka na layers. Sasa ni vizuri upake mafuta vizuri kabisa. Hasa hii ya kwanza nawaonesha hivi mbinu hii, alafu unakunja kama hivi, unauvuta vizuri. Wakati unapovuta ni vizuri zaidi, chapati zako zitazidi kuwa na layers vizuri kabisa, maana unashikanisha ule mkunjo wako wote, unaushikanisha vizuri. Baada ya kuvuta sasa ndo uweze kukunja vizuri. Na hapa nimepaka siagi hivi ama mafuta, ndio hapa mwanzo kushikane, unaona, yani iwe rahisi. Kwa hivyo hapa unasokota tu, haina ufundi wowote isipokuwa tu hapa unasokota kama hivi mpaka mwisho. Baada ya hapo umemaliza, na tabaki yetu ya kwanza ipo tayari. Sasa tunaendelea kusukuma ya pili. Utasukuma kama vile vile tulivyosukuma mara ya kwanza. Baada ya hapo unapaka mafuta kama hivi, alafu sasa unanyunyizia unga. Unanyunyizia unga kama hivi. Na mimi nimeona hii ukinyunyizia unga yani inakuwa vizuri zaidi kuliko kukunja bila kunyunyizia unga. Japokuwa bado inatoka layers, lakini si kama hii ya kunyunyizia unga, yani inakuwa nzuri zaidi. Kwa hivyo mimi wakati mwingine huwa sinyunyizii unga, wakati mwingine nanyunyizia unga, lakini naona wakati ninaponyunyizia unga yani napata layers nyingi zaidi. Kwa hivyo ni vizuri ufanye kama hii ya pili, ndio chapati zako zitapendeza yani. Labda kama hutaki layers nyingi, si lazima kufanya hivi. Na hii kama nilivyosema, hii kuvuta ni vizuri zaidi, unaushikanisha ule unga vizuri kabisa. Unaona zile layers zinatoka vizuri. Kwa hivyo utaendelea na process hiyo hiyo hadi utakapomaliza madonge yako yote manne. Baada ya kumaliza sasa, utachukua chombo chako, utayaeka madonge yako ama tabaki zako, alafu sasa utazifinika ama utayafinika kwa muda wa nusu saa ili tabaki zako ziweze kupumzika kabla ya kuzichoma. Ndio chapati zako zitakuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo tunafinika kwa muda wa nusu saa. Okay? Baada ya nusu saa tabaki zetu zimepumzika na zimezidi kuwa laini vizuri kabisa. Kwa hivyo hapo sasa nimetoa donge moja kama mnavyoliona, alafu namwalia unga kwa juu na chini, alafu natandaza kabla ya kusukuma. Hii ni point nzuri sana, nataka utizame vizuri kwa makini sana. Hapo ukiangalia utaona zile layers waanza kuziona. Kwa hivyo ni vizuri sana utandaze kwa mkono kabla ya kuanza kusukuma na unyunyizie unga juu na chini, ndio layers zako zitazidi kutoka vizuri. Alafu sasa hapa utasukuma mduara wako vizuri sana. Usifanye zikawa nyembamba sana na pia zisiwe nono sana. Kwa hivyo ni usukume kiasi, yani wastani. Kwa hivyo mimi hapa nitasukuma zangu zote nne hadi nitakapomaliza kabla ya kwenda kuzichoma. Lakini hiyo ni maoni yangu tu, unaweza kusukuma moja na ukachoma, ukasukuma nyingine ukaendelea kuchoma kama hivyo. Lakini mimi kwa urahisi wangu na vile ni nne peke yake, nimeonelea nizisukume zote kwa pamoja nne, alafu ndio nielekee jikoni kwenda kuchoma chapati zangu. Na wakati nasukuma nanyunyizia unga tena juu kidogo kidogo. Kwa hivyo nitasukuma zote nne hadi nitakapomaliza. Sasa ni wakati wa kuchoma chapati zetu. Utaweka chuma chako jikoni. Baada ya kushika moto, utaweka chapati yako, utaisubiri iive upande mmoja, baadaye utaipinduza kama hivi, alafu utatumia kitawel kusugua sugua ili ipate kushika rangi nzuri. Baada ya chapati zako kuiva pande zote mbili, sasa utaiweka mafuta kama hivi, alafu utaisugua sugua ili iweze kuiva vizuri. Na hakikisha wakati unachoma chapati zako moto usiwe mwingi sana na pia usiwe kidogo sana. Inatakikana upike chapati zako kwa moto wa wastani, ndio chapati zako zitakapoiva vizuri kabisa kama hivi zangu. Moto ukiwa chini sana, chapati zako zitakukutaa. Kwa hivyo usipike chapati na moto mdogo sana, wala pia usiwe moto mwingi sana. Baada ya chapati yako kuiva kama hivi, utaiweka katika chombo chako alafu utaifinika. Na baada ya kutoa chapati katika chuma chako, ni vizuri kabisa uweze kusafisha hicho chuma kabla ya kuweka chapati nyingine, ndio chapati yako isiweze kuwa nyeusi. Sasa hapa tunaendelea kupika zingine, na mimi hapa sasa nitapika mbili mbili, naonyesha njia ya kupika mbili, hata sio mbili, pia nimeweka tatu tatu, nimepika hapa tatu. Kwa hivyo uwe na kitaweli chako kama hivi cha kusugua sugua chapati zako ili ziweze kushika rangi nzuri na kuiva kwa uzuri zaidi. Hii ni njia moja nzuri sana kwa chapati. Na pia sio lazima chapati uzipike na mafuta mingi. Si lazima kabisa, unaweka tu mafuta ya wastani ili chapati zako ziweze kuiva vizuri na kuwa nzuri. Kwa hivyo hapa mimi napika tatu tatu kama mnavyoona, na hii ni njia moja nzuri kabisa ya kupika chapati kwa urahisi. Na mimi pia huona nikipika mbili mbili ama tatu tatu, huwa naona chapati zangu yani zaiva vizuri zaidi. Na kama mnavyoona rangi yake ni rangi ya kupendeza, rangi ya kuvutia kama hivi. Chapati zinaiva vizuri kabisa.
Chapati zinahitaji muda wa kupika. Chapati hazitaki kupikwa kwa muda wa haraka. Kama huna muda wa kupika chapati, huwezi kupika chapati. Chapati zinahitaji muda wa kupika. Upumzishe unga wako kama nilivyoongea mwanzo, ni vizuri zaidi. Na wakati pia unapochoma chapati zako, uwe makini kuzichoma kama hivi mnavyoona. Kwa hivyo sasa hapa ya kwanza imeiva, tunatoa, alafu tunaendelea kupika hizi zingine mbili. Kwa hivyo utasugua sugua kama hivi mnavyoona. Hii inakusaidia chapati zako kuweza kushika rangi nzuri kabisa. Yaani hapa chapati zina dance, unazichezesha chezesha kama hivi ili kupata rangi nzuri ya kuvutia. Chapati raha yake ni ivutie kabla haujaila. Unaona inavutia kabisa. Kwa hivyo tunaweka hapo na tunaifunika, alafu tunaendelea kupika nyingine ya tatu kama hivi, na hapo tumemaliza kupika chapati zetu. Baada ya kuzitoa jikoni, sasa hapa ni vizuri kabisa chapati zako unaziweka vizuri kama hivi, alafu sasa hapa unazipiga piga kama hivi. Hii inasaidia chapati zako ili kuwa laini zaidi na pia zisikukutae. Alafu sasa chapati zako ziko tayari kuandaa kwa chochote utakachopenda kuandaa. Kama mnavyoziona zinavyopendeza, zinachambuka chapati, chapati layers. Natumai mmeipenda video yangu hii na pia mtaijaribu. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye.